Dhahiri.
Naam.
Wa minhu, na miongoni mwa huo uchawi upo ambao ma yujibu al-aqd, upo ambao unaowajibisha kumfunga mtu katika mambo fulani fulani, mambo mbalimbali. Unamkuta mtu kafungika, hata akifanya jambo haliwi. Upo uchawi wa namna hiyo. Na mtu unaweza kufanyiwa sihir, uchawi kabisa, hata tendo la ndoa ukawa huwezi kufanya. Wapo wanaofanyiwa hivyo na ndiyo wengi sana. Dhahiri.
Naam.
Wa minha, na miongoni mwa huo uchawi huo, ma yujibu sarf, upo ambao unaotenganisha mtu na mtu. Kuna mtu ambaye anaweza akafanyiwa sihri akamtenga jamaa yake, akaepukana na jamaa yake, na hata kama akikutana naye hana habari naye, kwa sababu mtu huyo tayari kishafanyiwa sihri. Fahuwa anwa'un, basi huo uchawi huo uko aina nyingi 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 nyingi. Ukitaka kufahamu, rejelea katika vitabu hivyo nilivyovisema, rejelea huko, japokuwa sikusema vitabu majina yake. Kuna uchawi ambao unaomfanya mtu ukimroga anaweza akawa punda, na kuna uchawi ambao ukimfanya mtu, ukimroga mtu anaweza punda yule, kama utamfanyia punda anaweza akawa mbwa. Upo na umetajwa katika vitabu, mpaka wanachuoni wengineo wamesema, ijapokuwa Ahlu Sunna wal Jamaa wao wameitilia shaka jambo hili, hawakulikubali, lakini baadhi ya wanawachuoni wamesema kwamba mchawi anaweza akaruka angani. Yaani kuna uchawi ambao mtu akiwa nao anaweza akaruka. Lakini kauli hii wanawachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa kidogo wameitilia mushkila. Kwa hiyo uchawi una aina nyingi. Dhahiri.
Naam.
Lakini uchawi huo wote ambao kidogo tumedokezea, wote huo umeharimishwa, wote huo umeharimishwa. Wanawachuoni wakasema kuwa waqad tabarraa an-nabiyyu, na kwa hakika bila shaka amejitenga naye kila ambaye mimman tasahara au suhira la, amejitenga naye kila ambaye atakayekuwa yeye anaroga, anawaroga watu, anaroga wanyama, kila ambaye atakayekuwa yeye ni mwenye kufanya uchawi wa aina kidogo tulizozungumza na aina zinginezo, na yule ambaye atakayekuwa yeye anarogewa, ukaenda kwa muagu au ukaenda kwa yule muagu ambaye ni Concord, ambaye ni yeye ni sahiri kabisa, ukamwambia kwamba naomba fulani umtoe roho yake, umdhuru, apate matatizo, awe mwehu. Pia na yeye huyu vile vile Mtume kajitenga naye. Man tasahara wa suhira la, yule ambaye atakayefanya uchawi na yule ambaye atakayefanyiwa nini? Uchawi. Na kadhia hii kwa kweli ni jambo ambalo litakalowatosa sana watu katika moto wa Jahannam. Inafika mahala watu wanafanya mambo makubwa, mambo mazito ya sihiri. Unamkuta mwalimu fulani anamfanyia sihiri mwalimu fulani, imamu anamfanyia sihiri imamu fulani, shekhe anamfanyia shekhe fulani uchawi. Utapata nini? Utapata nini? Na duniani kwenyewe huku tunakoishi huku ni muda wake mchache sana. Kwa Mungu utamwambia nini Mungu wewe? Kuna watu utakuta katika baadhi ya sehemu wanakwenda kuwachukua wachawi kutoka mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali, wanawaleta. Wakishawaleta wanawapangia hoteli, chakula, nauli ya kwenda na kurudi. Wanamleta mtu yule kwa ajili ya kuwa mfanyie uchawi mtu fulani. Tunataka tusimuone sisi hapa katika mkoa wetu, tunataka tumuhamishe, ahame, au tummalize moja kwa moja afe au achanganyikiwe. Watu wanachukua wachawi kutoa sehemu fulani kwa ajili ya kuwafanyia uchawi watu fulani. Jambo baya sana hili. Tena baya zaidi, watu wanawashirikisha mpaka na wanyama. Wanachukua wale wanyama wale wanawaleta ya kuwa ndiyo kafara ya huyu mtu, sasa afe atoweke. Halafu yule mnyama yule wananuia wakati wa kumchinja, anasema kabisa yule mnyama wameshamlaza kibla, ameelekea kibla, wanaanza kusema fulani ibni fulani, Awe mwehu, fulani ibni fulani aharibikiwe maisha yake, fulani ibni fulani afe, na tunamchinja mnyama huyu iwe ndiyo kafara kwake, tumuone anavua nguo, na kama ni vitu vyake lile, akipanda gari, gari liungue, akipanda ndege, ndege yu fulani. Shekhe anamfanyia shekhe fulani uchawi. Utapata nini? Utapata nini? Na duniani kwenyewe huku tunakoishi huku ni muda wake mchache sana. Kwa Mungu utamwambia nini Mungu wewe? Kuna watu utakuta katika baadhi ya sehemu wanakwenda kuwachukua wachawi kutoka mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali, wanawaleta. Wakishawaleta wanawapangia hoteli, chakula, nauli ya kwenda na kurudi. Wanamleta mtu yule kwa ajili ya kuwa mfanyie uchawi mtu fulani. Tunataka tusimuone sisi hapa katika mkoa wetu, tunataka tumhamishe, ahame, au tummalize moja kwa moja afe au achanganyikiwe. Watu wanachukua wachawi kutoa sehemu fulani kwa ajili ya kuwafanyia uchawi watu fulani. Jambo baya sana hili. Tena baya zaidi, watu wanawashirikisha mpaka na wanyama. Wanachukua wale wanyama wale wanawaleta ya kuwa ndiyo kafara ya huyu mtu, sasa afe atoweke. Halafu yule mnyama yule wananuia wakati wa kumchinja, anasema kabisa yule mnyama wameshamlaza kibla, ameelekea kibla, wanaanza kusema fulani ibni fulani awe mwehu, fulani ibni fulani aharibikiwe maisha yake, fulani ibni fulani afe, na tunamchinja mnyama huyu iwe ndiyo kafara kwake, tumuone anavua nguo, na kama ni vitu vyake lile, akipanda gari, gari liungue, akipanda ndege, ndege.